Hi guys, karibu tena na tena kwenye channel yangu, na leo tunaenda kufanya mwonekano wa Valentine. Kwa naenda kuonyesha jinsi ya kupaka ambavyo mimi ningepaka makeup yangu ya Valentine kama ningekuwa na kidate, ningekuwa na I'm kidding guys. Nafanya mwonekano wa theme ya Valentine. So yeah. Nimejisikia kufanya makeup, tunafanya makeup wapenzi. Yes. As you can see, nimeshapaka wanja, nimeshaandaa ngozi yangu kuanzia kwenye kuisafisha, kufanya moisturizing na pia kupaka primer. Na kama unataka kujua primer ambayo nimepaka, ambayo unaweza kuona ngozi yangu kama imepauka pauka fulani hivi, nimepaka primer hii hapa inaitwa H&M. Oh my goodness, I hope you can tell. Yeah, inaitwa H&M Mattifying Primer. Ni primer ambayo ni nzuri sana kama una ngozi ya mafuta. So, na nimepaka wanja wanja leo, nimepaka very natural, nimepaka yani shade ambayo iko lighter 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 lighter. Unaweza kuona hauonekani sana, na nimetaka muonekano, sijataka iwe dramatic guys. Mnapoenda kwenye vidate msiwatishe wakaka wa watu, mnapaka wanja kama mnapaka wanja mwingi wapenzi, wenye vidate vyenu. Okay, so nimesha prime uso, tunaenda kuhamia sasa kwenye jicho. Kwenye jicho naenda kuanza, naanza kwa kupaka primer ya jicho, au pia unaweza ukatumia concealer. Kitakachofuata nitaset hii primer, au kama umepaka concealer kwenye macho yako hakikisha unaiset. Unavyoiset inakuwa hainini, inakuwa haitengenezi ule mikunjo mikunjo na nini. Yeah, so natumia setting powder hii hapa ya banana powder, au unaweza ukatumia poda yoyote ambayo ni nyepesi. Nitatumia hii Karite kwa hizo rangi ambazo nataka kwa ajili ya kufanyia transition, na nitatumia brush yangu hii hapa ambayo iko fluffy, iko round kwa ajili ya kufanya transition kwenye jicho langu. Na nitaanza na rangi ya brown. Rangi ambayo naenda kutumia, naanza na lighter shade ambayo ni hii hapa. Imefifia sana, so nitapaka hii. Naanzia nayo hapa kwenye kona kama unavyoona, kisha ndo na blend kwenda huko. Kisha nitachukua hii brown ambayo inafuatia, hii hapa ambayo haijaiva sana. Nitapaka ile ile sehemu ya jicho inayobonyea. Sehemu ya katikati nitatumia hicho kibrush ambacho kiko bapa, brush yangu ya kawaida ya concealer, nimeipulizia setting spray ili eyeshadow yangu ishike vizuri, na nitatumia hiyo ni jamii ya green, jamii ya rangi za kijani, lakini ni kijani ambayo imepauka pauka lakini ina ming'aro, ndio ambayo nitapaka katikati kwenye kidunguli changu, sehemu tu ya katikati kidogo, utaona nitakapopaka wapenzi. Yeah. Kwenye palette yetu ya Forever 52 natumia hiyo dark green kama ambavyo unaona kwenye kona hizo za jicho mwanzoni na huko mwishoni. Kwa nitaipaka hiyo green huko kwenye mwishoni mwa jicho langu na hapo mwanzoni mwa jicho langu, yani sitoingiza kabisa kwenye hiyo glitter ambayo nimepaka hapo katikati. Kwa napaka mwanzoni tu na mwishoni ili hicho kisehemu cha katikati kibaki na hiyo light green ambayo ina glitter. Then natumia rangi nyeusi kama ambavyo umeona, na naweka tu kwenye, natumia hicho kibrush kidogo, naweka kwenye ncha, kwenye kona ya jicho langu ya mwanzoni na kona ya jicho langu ya huko mwishoni, yani na tap tu, sisugui. Kisha natumia ile palette yetu ya Karite tena, zile rangi za mwanzoni kabisa nilizofanyia transition, kuja tena kublend sasa hizo rangi pamoja na kutoa ile mistari mikali. Kwa hiyo lazima ublend namna hiyo, sehemu ile ya crease inayobonyea wapenzi.
Kwa upande wa eyeliner natumia hiyo Huda Beauty liquid eyeliner, ni nyeusi kama ambavyo unaiona, ni ya liquid. Kwa hiyo napaka tu kawaida, ni ka winged liner kidogo, lakini sitofanya too dramatic, yeah. So guys, nimeshafanya, I mean, nimebandika kope nje ya kamera baada ya kumaliza kupaka eyeshadow. So the next thing, yeah, pia nilimalizia kupaka eyeliner nje ya kamera guys, mtanisamea eyeliner yangu imeganda, alafu sina ya gel ambayo ni nyeusi. So kinachofuata sasa naenda kutumia hii MAC Prep and Prime, waga napulizia usoni, yeah, kuandaa uso wangu kwa ajili ya makeup. Then tunaenda kuanza ku color correct. Sito color correct sana, nafanya tu kidogo kidogo, juu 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 juu, wapenzi. So hii hapa ni color corrector, unaweza kutumia pia concealer ya orange, ya rangi ya orange, but yeah, nitafanya tu chini ya macho ili kutoa weusi, kusawazisha rangi ya huku. Yeah. Na huku na madoadoa hivi nilipata vichunusi, I think ni kwa ajili ya nilibadilisha hali ya hewa, kwa hiyo nikapata vichunusi, vimeniachia vidoa. Yeah. Foundation natumia hii MAC Studio Fix NC 50. Yep, ndo rangi yangu mimi hapa. Nitatumia brush, nitaweka vidoti doti ili tu nisipake nyingi. Naweka kwanza vidoti doti kote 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 kote, vidogo vidogo tu kidogo. Usipake foundation nyingi. Kupaka foundation nyingi sio kwamba ndo makeup yako ita last muda mrefu wapenzi. Sana sana itakufanya tu ikae muda nini, iwahi ku crease. Napenda kupulizia sponge yangu iwe mbichi mbichi kidogo, napulizia hii setting spray ili inarahisisha pia kublend. Yeah. Hakikisha una blend huku chini ya macho. Pia unapopaka foundation wapenzi, hakikisha foundation inaendana na rangi yako. Yaani foundation iendane na rangi yako. Usipake foundation ambayo inaonekana kabisa yani umepaka. Kwenye ku highlight natumia concealer mbili kwa sababu moja ni nyeupe sana, nyingine ni nyeusi kidogo kwangu. Kwa hiyo nimezichanganya hizo mbili, NYX concealer ambayo ni NYX concealer shade ya mahogany na hiyo Kicks concealer ambayo rangi ni namba 40. So natumia hizo mbili, nimezichanganya, na hakikisha una blend vizuri huko chini ya jicho ili jicho lako lipop vizuri, lionekane vizuri. Yeah, kwa hiyo nimepaka sehemu zote na blend. Kwa hiyo natumia hiyo lip liner, lakini mimi naitumia kwenye jicho, naitumia kama kuongeza rangi huku chini ya jicho langu kwenye kope zangu za chini. Ni hiyo ni rangi ya kijani na nilinunua kwenye duka la Little More, kisha naiblend na hiyo brush. Kabla ya kubake ile kuiacha ile poda ikae muda mrefu, napitisha kwanza ile setting powder, ile ya banana powder au setting powder yote unayotumia ipitishe kwanza kabla ya kuiacha ya kubake. Kwa hiyo naipitisha kwanza, hiyo inasaidia hata ukija baadaye kusawazisha poda yako inakaa vizuri na haitokuletea, haitofanya iwe yani inachuja chuja kwa haraka na itasambaa kwa kiurahisi wakati unaisambaza. So baada ya kuipitisha mara ya kwanza, natumia sasa hicho kisponge na ipress sasa, na ipress kwenye ngozi iingiliane vizuri. Nitaiacha hapo kwa muda. Kwa contour natumia hiyo NYX Powder Contour Palette na nitatumia the nini shade ambayo iko dark, yani powder ambayo iko dark kwenye hiyo palette. Palette yangu guys, nimekaa nayo miaka mingi na imesha pasuka pasuka, I mean nyingine zimedondoka, zimevunjika, yeah. So hakikisha unapo blend, unapopaka hiyo contour, hakikisha unai blend vizuri.
Napitisha tena rangi ya brown huko chini kwenye kope zangu za chini. So naenda kupaka blusher na natumia palette ya Forever 52. Then baada ya hapo na spray blush, I mean hiyo brush yangu ya fan brush kwa ajili ya highlighter. Nimespray na setting spray ili iweze kuglow vizuri. So natumia hiyo highlighter yangu ya rose gold. Yes. Na contour pua yangu kwa kutumia poda ya mtu mweusi, kisha natumia poda ya rangi yangu kusawazisha uso mzima. So na highlight hapo kwenye muhimili wa pua yangu, na kama nilivyokuambia natumia rose gold highlighter, na pia nita highlight kwenye tear dot hapo kwenye kona ya mwanzoni ya jicho. Kwa lip liner nitatumia hiyo lip liner ya Little More ya rangi ya brown ambayo haijakoza sana. Kukamilisha muonekano wetu wa Valentine, natumia rangi nyekundu na nitatumia hiyo Kicks Glossy Liquid Lipstick ambayo sio kavu sana, haikakamazi sana midomo. Yeah. Then namalizia kwa kupaka mascara kwenye kope zangu za chini ili jicho langu ling'ae, liangaze. Kisha kama ilivyo kawaida tunaenda na kuspray sasa setting spray yetu. So huo ndio mwonekano wangu wa Valentine ya mwaka huu 2020. Yeah, so I hope guys mmeenjoy na mmejifunza kidogo. Comment down below wewe unafanya nini hii Valentine. Nawapenda sana. Bye bye.